Nchini. Kama anavyoripoti Ian Keitani, wana bodaboda hawa wametakiwa kuwa waangalifu zaidi barabarani, huku katibu mkuu wa usalama akisisitiza umuhimu wa wanachama hao kujisajili kidijitali.
Wanachama hao wakiongozwa na mwenyekiti Kevin Mubadi wamekashifu vikali wanasiasa wanaokandamiza wawekezaji, wakisisitiza kuwa wawekezaji hao wanachangia pakubwa kuinua maisha ya vijana vitongojini.
Senators na ma MPs kuwa kwamba wanasumbua watu ambao wameinvest katika sekta ya bodaboda. Hawa watu ambao wanapatiana mikopo, utapata kwamba kila saa mara wanasema hili, wanasema mambo ambayo hayana mwelekeo. Example, watu credit wamepatiana over 400,000 motorcycles in this country. These are people that should be embraced. The Senate and Parliament should make laws that can support and protect them, ndio waendelee kuandika vijana wetu kazi. Lakini unapata kwamba hawa ndio wanapigwa, wanachochewa waweze biashara zao ziweze kusambaratika. Sisi kama sekta tumesema that is a no.
Usalama barabarani ukiendelea kuwa suala tete haswa msimu huu wa Krismasi, katibu mkuu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo amewataka waendesha bodaboda kuwa waangalifu zaidi, sekta hiyo ikiwa mwajiri wa milioni ya vijana nchini.
The safety of both boda boda operators and your passengers is paramount. In order to address this, we agree, and this is part of your priority, that we prioritize safety, ensuring that we have the right safety gears, both for the riders whom you represent and the passengers.
Aidha, katibu huyo amesisitiza umuhimu wa matumizi ya teknolojia na usajili wa waendesha bodaboda katika juhudi za kupigana na uhalifu.
We also need to look at digital solutions for registration. And while I was seated there, the chairman was sharing with me the database of registered members, so that from the comfort of our phones, we can know which boda boda operator is in which particular location.
Kwa upande wake, naibu inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja amewataka wanachama hao kuweka kipaumbele swala la bima ili kuepukana na gharama ya matibabu iwapo watahusika kwenye ajali, huku akiwataka wanachama hao kushirikiana na maafisa wa usalama katika vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Having an insurance cover is good security for your boda boda, your passengers, and the other road users. Additionally, consider having personal medical cover like the NHIF to shelve yourself from the hospital bills burdens. That way, we shall progress as one people.
Ian Keitani, Look Up TV.
Na